Kwa naomba wana CCM mmalize, msubiri. Tukimaliza hapa, kama nataka kujimwaga mwende mkajimwage. Mheshimiwa Jaji Lewis Makame, Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi, Waheshimiwa viongozi wastaafu kama Mzee Mkapa, Mzee Warioba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu mawaziri, viongozi wa vyama vya siasa, wagombea wenzangu, ndugu mabalozi, waangalizi wa uchaguzi wa ndani na nje ya nchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nakushukuru sana mwenyekiti wa tume kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza katika hafla hii muhimu na ya historia kwa nchi yetu. Sina hotuba ndefu zaidi ya kutoa shukrani. Naomba nianze kwa kusema kwamba sisi katika Chama cha Mapinduzi tumeyapokea kwa furaha na kwa moyo mkunjufu matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi muda mfupi uliopita. Nawashukuru Watanzania wenzangu kwa imani yao kubwa walioonyesha kwangu, kwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal na kwa Chama cha Mapinduzi. Ushindi mkubwa mliotupa ni kielelezo na ushahidi wa imani hiyo, na napenda kusema kwamba tutaienzi imani hiyo kwa kuwatumikia kwa ari zaidi, nguvu zaidi na kasi zaidi. Tutafanya kila tuwezalo kutimiza ahadi zetu tulizozitoa wakati wa kampeni na zile zilizomo kwenye, hususan zile zilizomo kwenye ilani na zile zilizotokana na masuala yaliyoibuliwa na wananchi katika maeneo mbalimbali tuliyopita wakati wa kampeni. Napenda pia niwashukuru na kuwapongeza wagombea wenzangu wa urais na wagombea wa nafasi ya makamu wa rais pamoja na vyama vyao kwa kushiriki kwao katika uchaguzi. Nawapongeza kwa jinsi walivyotoa ushindani kwa Chama cha Mapinduzi. Ni dhahiri kwamba demokrasia na vyama vya siasa vinazidi kuimarika. Tugombei fito. Tunajenga nyumba moja, tunajenga nchi moja inaitwa Tanzania. Sasa katika kujenga hiyo nyumba hiyo, tukigombea fito, nyumba hiyo itatushinda kujenga. Mmoja anapeleka upande huu, mwingine anapeleka upande huu, mwishoni nyumba itawashindeni. Kwa hiyo kila mmoja ametoa mawazo yake, angepata yeye angefanya nini. Katika mawazo yale mbalimbali walioyatoa, yako ambayo yanashabihiana na yetu, lakini yako pia ambayo pengine walikuwa na mawazo mazuri zaidi kuliko sisi, na hayo yote ni maarifa ambayo sisi tutayatumia katika kuijenga na kuiendeleza nchi yetu ya Tanzania. Ndugu mwenyekiti wa tume, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Jaji, niruhusu pia nikushukuru wewe, wajumbe wenzako wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi na watendaji wa tume wa ngazi mbalimbali kwa kazi nzuri mliofanya ya kuongoza na kuendesha, kuongoza, kuendesha na kusimamia zoezi zima la uchaguzi hadi leo hii matokeo yanatangazwa. Haikuwa kazi rahisi, na najua kwamba kazi hii ni ya lawama, lawama kutoka pande zote. Nawapongeza na kuwashukuru kwamba mmefanya kazi zenu vizuri na kuwapa Watanzania fursa ya kutumia haki yao ya kuchagua viongozi wao kwa uhuru, amani na utulivu. Ni matumaini yangu kuwa mtajipa muda wa kutosha wa kufanya tathmini kuhusu jinsi zoezi zima lilivyoendeshwa na kubaini maeneo yanayohitaji kuimarishwa na yale yanayohitaji kufanyiwa marekebisho ili chaguzi zijazo ziweze kuwa za ufanisi mkubwa zaidi. Najua mnafanya hivyo kila mwaka, kila baada ya uchaguzi, na kwa hiyo neno ninalolisema sio jambo jipya. Nawashukuru kwa dhati kabisa ndugu zetu wa vyombo vya habari walioifanya ya kutoa habari za uchaguzi wa mwaka huu. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri. Naomba tufanye kazi nzuri zaidi ya kusaidia kutibu majeraha ya uchaguzi na kusaidia kuirejeshea nchi yetu umoja, na kuirejeshea nchi yetu upendo miongoni mwa Watanzania. Matendo, kauli za wakati wa uchaguzi zimesababisha nyufa fulani fulani, nyufa za kidini, nyufa za kikabila, nyufa za maeneo, nyufa kati ya vyama vya siasa. Na nyinyi vyombo vya habari mtatoa msaada mkubwa sana kwa taifa letu kama mtatusaidia sasa kutibu yale majeraha badala ya kuongeza chumvi ili majeraha yale yaweze kuwa makubwa zaidi. Aidha, nawashukuru viongozi na watumishi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya kusimamia amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi mpaka sasa. Hongereni sana. Nawashukuru waangalizi wa uchaguzi wa kutoka ndani na kutoka nje kwa kupata muda wa kuja kufanya kazi hiyo hapa kwetu. Maoni yenu na ushauri wenu wenye msaada wa kuimarisha demokrasia yetu na taratibu zetu, naamini sote tutauzingatia. Ndugu zangu, uchaguzi sasa umekwisha. Tuendelee na shughuli zetu za kuendeleza taifa letu, kujenga nchi yetu, kujenga amani na utulivu wa nchi yetu na mustakabali mwema wa nchi yetu. Kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kwa niaba yangu binafsi, napenda niwashukuru tena wananchi wa Tanzania kwa kuchagua CCM iendelee kuongoza nchi yetu kwa miaka mingine mitano. Mmetupa idhini ya kuongoza isiyokuwa na shaka. Mmetupa nguvu ya kisiasa ya kutekeleza yale tuliyoyaahidi. Na waahidi kuwa hatutawaangusha. Kazi hiyo tutaifanya kwa nguvu zetu zote, kwa uwezo wetu wote na kwa kutumia vipaji vyote tulivyojaliwa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wana CCM, hongereni. Watanzania wote hongereni, kwa sababu wote tumeshinda, hakuna aliyeshindwa.
Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni Mheshimiwa Rais Mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, anakumbatiana kwa upendo kabisa kabisa na anapewa mikono pale na wagombea.